Okay, guys, listen up, listen up.
Rule number one, put your God first, first.
Rule number two, forget about the past.
Rule number three, have a vision in your life.
Rule number four, you can be.
Speeding.
That is speeding, that is speeding,
Welcome to the team that is winning.
that is winning.
Welcome to the team that is speeding.
That is speeding, that is speeding.
YPG. Welcome to the team that is winning.
That is winning.
Welcome to the team that is speeding.
Yes, yes, why not?
Welcome to the team that is winning.
That is winning.
Welcome to the team that is speeding.
Yes, yes, why not?
YPG. Welcome to the team that is winning.
That is winning.
Welcome to the team that is speeding.
Yes, yes, why not?
Welcome to the team that is winning.
That is winning.
Welcome to the team that is speeding.
Yes, yes.
YPG.
Rule number 5, never claim you are nothing. Believe in yourself and you will be something. I'm a YPG soldier. I'm in this battle till the war is over. Molding his vision like 24/7. We never lose hope because we are his servants.
Habari na karibu tena kwenye kipindi chetu cha Youth Matters.
Habari za mwaka mpya. Youth Matters.
Kwa siku ya leo utakuwa na mimi, jina langu naitwa Aika Alan, lakini siko peke yangu, niko na rafiki yangu jina lake anaitwa Kwa hiyo siku ya leo tumekuandalia mada ya tofauti, mada pendwa kabisa ambayo kama unavyoanza mwaka 2022 itakuwa ni mada itakayofungua ufahamu wako, itafungua pia akili yako.
Zulfa Rashidi.
Lakini pia wasisahau kufanya nini?
Msisahau kushare, kucomment na kulike katika kurasa zetu za YPG Tanzania. Pia kusubscribe katika YouTube channel yetu ya YPG Tanzania.
Tanzania
Kwa hiyo twende break fupi, tukirudi tunarudi na utambulisho wa mada. Baki hapo hapo. Tumerudi tena katika kipindi chako pendwa cha Youth Matters, na leo tuko hapa kukutambulishia mada pendwa, mada nzuri kabisa, na mada yetu ya leo si nyingine ni msongo wa mawazo.
Matters. Wa mawazo.
Kwa kijana, pengine unajiuliza nini maana msongo wa mawazo, au pengine ushawahi kusikia kuhusiana na msongo wa mawazo lakini haukuwahi kujua maana yake. Kwa rafiki yangu ataenda kuambia nini maana ya msongo wa mawazo.
Ndiyo kabisa. Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kukuelezea nini maana ya msongo wa mawazo. Pengine umekuwa ukisikia watu wana msongo wa mawazo, lakini hauelewi nini maana ya msongo wa mawazo au msongo wa mawazo ni kitu gani. Kwanza kabisa, msongo wa mawazo maana yake ni hali ya mkandamizo ambayo mtu yoyote anayoweza kuwa nayo. Lakini pia msongo wa mawazo unasababishwa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni maana fupi tu ya maana ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo tutakwenda pia kukuelezea, je, msongo wa mawazo unasababishwa na vitu gani au ni sababu gani ambazo zinapelekea mtu kuwa katika hali ya mkandamizo huu. Kwa hiyo baki na sisi, usiondoke, tutarejea.
Kwa majina naitwa Esteria Alphonse, natokea YPG. Niko hapa kuelezea ni jinsi gani msongo wa mawazo ulivyonisumbua katika maisha yangu. Msongo wa mawazo ulinianza pale nilipokuwa darasa la 4. Tulikuwa mimi na rafiki yangu tupo wawili, tulikuwa tukienda kwa babu yangu mimi hapa mzaa baba, alikuwa anatuhitaji kimahusiano, yani anahitaji kulala na sisi. Kwa hiyo tulipokuwa tukienda pale alikuwa anatuonyeshia ni video zile za pornography, anatuonyeshia ni vitu ambavyo video sio nzuri, ambavyo vilikuwa sio nzuri kwa umri wetu. Kwa hiyo sisi tulikuwepo pale tunaangalia, alikuwa akituhadithia habari za mahusiano, akawa anatuambia anataka kufanyaje, anataka kulala na sisi. Lakini mimi siku ile nilikataa, sikuhitaji kufanya kile kitendo ambacho alikuwa anataka tufanye siku ile, lakini rafiki yangu alikubali.
Kwa hiyo wakaingia ndani, wakaendelea, mimi nikafanyeje? Nikaondoka. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda, rafiki yangu alikuwa anakuja ananionyeshia, anakwambia angalia, nimeenda nimepata hela, angalia babu yako kanipa hela nyingi, naenda dukani kununua vitu vingi, wewe utakaa hivyo mpaka lini? Inabidi ukubali na wewe tuwe tunaenda wote supermarket kununua vitu. Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, na mimi nikajikuta na mimi nafanyeje, nakubali kuingia katika lile kundi. Kwa hiyo tukawa tunaenda wote, analala na sisi kwa wakati mmoja, wote wawili kwa wakati mmoja. Siku zilizidi kwenda, miaka ilisogea mpaka nilipoingia sekondari, bado msongo wa mawazo ulikuwa unaendelea kusumbua katika akili yangu, nikijishtumu mwenyewe, nikimchukia babu yangu, kwa nini afanye kitendo kama hichi, wakati mimi anajua ni mjukuu wake kabisa, mtoto wa mwanae, kwa nini ananifanyia hivi? Kwa hiyo ilinipelekea nikaa na msongo wa mawazo, napenda kukaa peke yangu, wenzangu wakikaa pamoja kwa pamoja wanafurahi, wanakula kwa pamoja, mimi nachukua chakula naenda kukaa chumbani nakula peke yangu, ndio nikawa mtu wa kukaa peke yangu, yani sihitaji rafiki yoyote. Nilikuwa na rafiki mmoja tu ambaye nilikuwa nasoma naye darasa moja, ambaye yeye alikuwa anatokea kikundi cha YPG. Alikuwa anaona jinsi hali nilikuwa napitia kujitenga, kukaa peke yangu, yeye ndo akaniforce, yani ananiita twende huku, twende huku, twende tukale kitu fulani, japokuwa mimi nilikuwa ni sipo katika ile hali ya uchangamfu kama yeye alivyokuwa ananionyesha, kwa sababu msongo wa mawazo tayari ulikuwa umetawala ndani ya akili yangu. Lakini siku moja alinikaribisha kwenye kikundi cha YPG. Ilikuwa sio rahisi mimi kumkubalia siku hiyo hiyo kumwambia kwamba nitafika. Ilichukua muda, lakini mwisho wa siku nilikubali, nikaja, nikashiriki mikutano ya YPG, nikashiriki vitu mbalimbali ambavyo vijana walikuwa wanafanya wakati ule. Siku zilivyozidi kwenda, nikaona hali ya msongo wa mawazo inasumbua ndani yangu. Nikiangalia wenzangu wanaendelea vizuri, wenzangu wako vizuri, mimi nikijiangalia hivi najiona sina thamani kabisa. Naona wenzangu yani wana furaha muda wote, wanashirikiana kwa pamoja, mimi muda wote niko peke yangu. Ile hali ilinichukiza mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaamua kuwafuata viongozi wa wasichana pale walikuwepo, walinielekeza ni jinsi gani nifanye. Cha kwanza ambacho nakumbuka nilikifanya mimi mwenyewe, kumsamehe kwanza babu yangu na kusahau vile vitu vya nyuma ambavyo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kilinisaidia kumsamehe kwanza yeye mwenyewe, na pia nikafuata hatua zingine ambazo nilizokuwa naelezewa na viongozi wangu pale YPG walikuwa wananielekeza. Kwa mpaka sasa hivi ni mtu mwenye furaha, sisumbuliwi tena na msongo wa mawazo, nina amani ndani yangu, ni kijana mwenye nguvu na pia na furaha.
Kama ulivyomuona huyo dada hapo, alikuwa anasumbuliwa na msongo wa mawazo kwa tokea akiwa darasa la 4, fikiria mpaka yuko form 4 bado msongo wa mawazo ulikuwa unamsumbua. Hebu fikiria.
Ni kweli kabisa. Miaka 8 kwa tuseme, toka darasa la 4 mpaka form 4.
Miaka 8, 4 mpaka form 4.
Kwa hiyo ni muda wa miaka 8, ni muda mrefu sana. Pengine ni mwanafunzi alikuwa yupo shuleni, kwa hiyo pengine hata kufeli shuleni alikuwa anafeli kwa sababu ile hali ilikuwa inamfanya yeye ashindwe hata kusoma vizuri, ashindwe hata kuelewa darasani.
Lazima afeli.
Kwa hiyo msongo wa mawazo kwa kweli sio mzuri kabisa.
Si nzuri.
Kwa hiyo na sasa hivi tutakwenda kukuelezea ni sababu gani zinazopelekea kijana au mtu yoyote kuwa katika hali ya msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo.
Hizi hapa ni baadhi tu ya sababu, zipo nyingi, lakini hizi hapa ni baadhi tu ya sababu za msongo wa mawazo. Kwa hiyo tutakwenda kukuelezea moja baada ya nyingine, na sababu mojawapo inayopelekea mtu kuwa katika hali ya msongo wa mawazo ni mtu kukosa kazi au kukosa ajira. Pengine huyu mtu ana familia, pengine ana ndugu zake, wazazi wake wanamtegemea, na akiangalia pengine kazi hana, hana ajira au hana chanzo chochote kile cha yeye kumfanya aweze kupata pesa ili kuweza kusaidia familia yake. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa katika msongo wa mawazo mengi, anafikiria vitu vingi lakini bila kupata majibu. Kwa hiyo anakuwa katika hali ya msongo wa mawazo, Au kwenye mkandamizo, familia yangu itakula nini, watoto wangu shuleni wataendaje? Kwa hiyo pia sababu mojawapo inayopelekea mtu kuwa katika hali ya msongo wa mawazo ni mtu kukosa kazi au kuto kupata chanzo chochote cha kupata pesa katika maisha yake. Lakini pia mwenzangu ataenda kuelezea baadhi ya sababu inayopelekea msongo wa mawazo. Hebu tuambie.
Na vile vile watu ambao wana msongo wa mawazo mara nyingi wanakuwa wale ambao wamefeli shule. Kwa mfano, mtu anaweza akawa amefeli darasa la 7, form 4, form 6. Kwa huyu mtu pale ambapo anaanza kufeli anakuwa ana msongo wa mawazo. Kwa pengine alijipangia mipango katika maisha yake, nikimaliza darasa la 7 nitaingia kidato cha kwanza, lakini hajapata ile nafasi ya kuingia kidato cha kwanza. Au pengine huyo form 4 wa chuo alitegemea akimaliza shule vizuri apate kazi, pengine aendelee na mipango mingine, lakini kutokana na yeye kufeli shule, kwa anakuwa na msongo wa mawazo. Na kama tulivyosema, msongo wa mawazo ni ile hali ya wewe ya mtu kufikiria zaidi kitu fulani na bila kupata majibu. Kwa hiyo mtu anakuwa anashikwa na msongo wa mawazo pasipo kupata majibu, na wanapelekewa au watu ambao wanakuwa na msongo wa mawazo siku zote wanakuwa hawapati muafaka sahihi wa kutatua hilo tatizo la msongo wa mawazo. Na vile vile tukizungumzia sababu nyingine ni usaliti, pengine kwenye mahusiano au kwenye familia. Mtu anapopitia usaliti fulani pengine kwenye mahusiano, anakuwa sio mtu wa uzuri, anakuwa mtu ambaye hana furaha kila wakati. Kwa msongo wa mawazo unakuwa ndani ya akili yake na anakuwa hawezi kufanya vitu kwa njia nzuri, kwa sababu usaliti umetokea tu kwenye familia, ametengwa au ametengwa na mtu wake wa karibu yule ambaye anampenda. Kwa hiyo msongo wa mawazo unaanza pale, na huyu mtu anakuwa hana hamu ya kula vizuri kwa sababu ya msongo wa mawazo.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo kijana, idha hapo ni baadhi tu ya sababu ambazo zinapelekea msongo wa mawazo au mtu yoyote, kijana yoyote kuwa katika hali ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo tutakwenda pia kukuelezea ni sababu gani zinazopelekea mtu kuwa katika hali ya msongo wa mawazo au ni athari gani zinazo baada ya yule mtu kuwa katika ile hali ya msongo wa mawazo. Je, ni madhara gani yanayoweza kutokana na hilo tatizo? Kwa hiyo
Kabla hatujaenda break fupi, tungependa kukukumbusha kuwa usisahau kushare, kulike, kucomment katika kurasa zetu za YPG Tanzania.
Tanzania,
Vile vile kusubscribe katika YouTube channel yetu ya YPG Tanzania.
chaneli yetu Tanzania
Vile vile kuna namba hapo chini zinapita kwenye screen yako. Kwa hiyo usisahau, kama kuna maoni, kuna kitu nataka kuongea, kwa piga hizo namba. Kwa twende break fupi, tukirudi tunarudi na athari za msongo wa mawazo.
wa mawazo.
Jina pekee ni Yesu, oh, Yesu anayetuokoa, Yesu anayetubariki, Yesu aliyetuinua, Yesu, oh, ni Yesu, Haleluya, ni Yesu, Yesu, yeye ni Mwokozi, Yesu, sema ni Yesu, Yesu, imba tena ni Yesu, ni Yesu, yeye aliyekuokoa ni Yesu, mpaka mwaka umeuona, ni Yesu, wote tuseme ni Yesu. Ni Yesu. Haya, paza sauti yako, wote tuseme ni Yesu, wote tuimbe ni Yesu. Yesu. Piga makofi kwa Yesu Bwana. Sa, mko tayari kushangilia? Mko tayari kushangilia? Okay. Nataka msimame mshangilie. Mshangilie. Mmeuona mwaka mpya na jina pekee ni jina la nani? Yeah.
Say, happy, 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 happy. Happy, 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 happy. Happy, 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 happy. Happy, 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 happy.
Shwari ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu. Bwana ni Mwokozi wangu, tena ni Mwokozi wangu, ananipenda, penda, penda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, sasa binadamu abadiliki, ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Salama rohoni, salama rohoni mwangu.
Tumerudi tena kijana, kama tulivyokwisha kukuambia kwamba tukirejea tena tutakwenda kukuelezea ni athari gani zinazotokea baada ya mtu kuwa katika hali ya msongo wa mawazo. Baadhi ya athari ambazo zinaweza kutokea mtu anapokuwa katika hali ya msongo wa mawazo. Kwanza kabisa ni mtu kuwa katika hali ya upweke, kwa sababu yule mtu anakuwa yupo katika ule mkandamizo, kwa hiyo hatakuwa na ile nguvu ya kuwa na marafiki au kushare vitu mbalimbali pengine na ndugu, marafiki au watu wengine, kwa sababu anakuwa anafikiria vitu vingi, lakini bado anakuwa anakosa majibu. Kwa hiyo kila wakati yule mtu atakuwa katika hali ya huzuni, kuwa katika hali ya upweke kutokana na msongo wa mawazo au kutokana na ile hali au tatizo analopitia katika maisha yake. Haijalishi kijana, mtu mzima, mzee, mtu yoyote yule anapokuwa katika hali ya msongo wa mawazo, anakuwa ndani yake ni mtu mwenye huzuni, anakuwa katika hali ya upweke. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, lakini pia rafiki yangu hapa atakwenda kuelezea nyingine au sababu baadhi ambazo au athari baadhi ambazo zinamfanya mtu kuwa katika hali ya msongo wa mawazo.
Athari nyingine ya kijana au mtu ambaye anakuwa na msongo wa mawazo, mara nyingi yanatokea magonjwa. Kuna yale magonjwa ya moyo, kuna presha, kuna vidonda vya tumbo, kwa sababu huyu mtu alikuwa na mkandamizo, alikuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo magonjwa yanakuja ndani yake kwa sababu tu ya ule msongo wa mawazo ambayo uko ndani ya akili yake, ndani ya maisha yake. Kwa hiyo mtu baada ya kupata yale magonjwa, kwa kitu ambacho kinakuja zaidi ni kifo. Hii naweza kusema ni athari nyingine, kwa sababu mtu anafikiria suluhisho la yeye kutoa au kuondoa msongo wa mawazo ni yeye kufa. Kwa hiyo anaona nikifa tayari nimepata suluhisho la kuondoa msongo wa mawazo, lakini si kweli na si hivyo jinsi ya kuondoa msongo wa mawazo ambao uko nao wewe ambaye unatutazama sasa hivi katika hichi kipindi. Tumerudi tena kwenye kipindi chako pendwa cha Youth Matters. Kwa kama tulivyokuambia, wakati huu tunaenda kukupa suluhisho nini ufanye ili msongo wa mawazo usiendelee kukufuatilia. Napenda kukwambia kuwa vijana wengi ambao wanapenda kutumia njia zisizo sahihi kwa wao kuondoa msongo wa mawazo, na njia ambazo wanapenda kutumia kama msichana au kama mvulana, wanapenda kujiingiza kwenye mahusiano yasiyofaa, yale mahusiano yasiyofaa. Kwa hiyo kama alikuwa na msichana mmoja au alikuwa na mvulana mmoja, ataenda kutafuta wavulana wengi, wasichana wengi ili tu kuondoa msongo wa mawazo. Lakini hiyo sio njia sahihi ya wewe kuondoa msongo wa mawazo. Au pengine uko hapo unasema ninywe pombe ili niondoe msongo wa mawazo, lakini ile pombe ukinywa itaondoa msongo wa mawazo kwa wakati ule tu, na bado baadaye utaendelea kuwa na msongo wa mawazo kama kawaida. Lakini hiyo pia sio njia sahihi ya kuondoa msongo wa mawazo. Njia sahihi ni wewe kuachana kunywa hizo pombe, na pia usijiingize kwenye mahusiano yasiyofaa. Samehe ndani yako, usitunze kinyongo kwa mtu yeyote ambaye Mwekea kinyongo.
Ni kweli kabisa. Lakini pia moja ya suluhisho ambalo mtu unaweza kufanya pia, usiwe katika hali ya upweke. Jaribu kukaa na watu, kushare mawazo mbalimbali. Pengine hiyo, lakini hiyo pia itasaidia wewe kutoka katika hiyo hali ya msongo wa mawazo. Ukiwa peke yako kwa muda mrefu, utazidi kukandamizwa na hayo mawazo au utazidi kuwa katika hiyo hali na wala usipate suluhisho. Lakini ukijaribu kutafuta ushauri kwa watu wengine, kushare mawazo, kubadilisha mawazo na marafiki na ndugu, majirani, hiyo pia itakusaidia wewe kutoka katika hali ya msongo wa mawazo.
Kabla hatujamaliza kipindi chetu, ndugu yangu, mwaka mpya wako ulikuwaje?
Yaani mwaka mpya ulikuwa moto moto.
Ehe.
Yaani ulikuwa moto moto moto, mkesha tulikiamsha, tulikichafua pale uwanjani.
Kwa sababu vijana wengi, makundi mengi yalikuja kwenye mkesha na wakafanya vitu tofauti. Kwa hiyo mimi hapa nina furaha. Vipi kuhusu wewe ambao unatutazama? Tupia maoni yako, mkesha au mwaka mpya kwako ulikuwaje?
Ulikuwaje?
Tuambie ili na sisi tujue, kwa sababu kama sisi tulivyokuambia, na wewe ni vyema zaidi kutuambia mwaka mpya wako ulikuwaje.
Ulikuwaje?
Na tunapenda kukukaribisha kwenye hii Jumapili ya pili ya tamasha letu. Tutakuwa na matamasha katika matawi yetu mbalimbali. Yombo kule Vituka, Baba Fokrendi karibu na kwa Masai muuza maji, lakini Ukonga karibia na zile nyumba za FFU Ukonga Mombasa pale Kilimani pia tuna tawi letu.
Muuza maji.
Lakini vile vile tawi lingine ni lipi?
Tawi lingine ni kule Mtoni Mtongani, kwenye sheli karibu na gorofa
La Marina. Kwa hiyo kwa nini ukose? Na makao yetu makuu ni hapa Chang'ombe VETA Keko. Kwa hiyo usikose ndugu yangu, njoo mida kuanzia saa 6 kamili mchana. Kwa nini ukose? Haina haja. Na pia utaenda kupata nafasi ya kuongea na watu, wanawake wa Mungu, wanaume wa Mungu, kukushauri zaidi kwenye ile changamoto, lile tatizo ambalo unapitia. Inaweza ikawa sio msongo wa mawazo, lakini uko hapo kwenye tatizo lingine. Kwa nini usikose?
Purchase your tracks today.
Sana sana ile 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 ile
Purchase your tracks today.
Mwaka huu nimeshafika, hatujapoteza hata yani tukapinda meza kaza mwendo. Mwaka huu umeshamalizika kijana, songa mbele usiangalie nyuma tena. Kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo. Kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo.
Yo. Purchase your tracks today.
Tunafurahi, tunajidai, tuko kwa Bwana, hatuna shaka wala nini, maana ya nini? Bwana Yesu yupo nasi, tapita na YPG. Tunalinga, tunavimba, tumetoka 21 sasa 22, na tunaringa, vimba, hatuna wasiwasi, Bwana yupo nasi, tunafurahi.